Kuteremka yafundisha au yaamrisha kusoma, na kila sura ndani yake kuna maelezo kuhusu elimu. Kimetajwa kilima cha elimu au kwa maana yake mara 779. Kwa mfano Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Na ulama ni wachaji Mungu zaidi. Aliposema Mwenyezi Mungu mtukufu na wanazuoni ni wachaji Mungu zaidi, na Mwenyezi Mungu mtukufu huwanyanyua daraja waumini na wenye elimu. Aliposema Mola mtukufu yarfa Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Na Mtume rehma na amani zimwende yeye, Mwenyezi Mungu mtukufu alimwambia aombe kuzidishiwa elimu aliposema waqul rabbi zidni ilma, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba unizidishie elimu. Ndugu zangu, maulamaa ni wabora zaidi kwa watu na ni wabora kuliko wafanya ibada. Mtume rehma na amani zimwende yeye asema ubora wa mwanachuoni juu ya mfanya ibada ni mfano wa mwezi na nyota. Na vile vile elimu ndiyo njia ya kutupeleka sisi peponi. Kwa maneno ya Mtume rehma na amani zimwende yeye asema man salaka tariqa yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqa ila aljanna, mwenye kushika njia kwenda kuizengelea elimu, basi Mwenyezi Mungu humsalishia njia ya kwenda peponi. Na elimu yenye faida ni yenye kubakia mpaka siku ya Kiyama. Enyi ndugu zangu watukufu, namwomba Mwenyezi Mungu aliyetukuka atunufaishe kwa yale tuliyoyasoma na atujalie elimu ndiyo njia ya kutupeleka peponi, kwani yeye ndiye mjuzi na muweza juu ya hayo. Amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا وجزاك الله خير الجزاء. نعم، ما أعظم العلم وما أعظم طلابه ومعلميه وما أطيب سماعه. الآن مع المسرحية، وهي عبارة عن أكثر من 4 أشخاص يمثلون العلم. Sasa kutakuwa na maonyesho, na maonyesho kama haya yatafanywa na wanafunzi wenzetu, watakuwa wakituonyesha baina alilmu waljahl, elimu na ujinga vikishindana. Ashabu almasrahia, tafadhalu mashkura ma'jura.
Yatruku saharat aljamilata fi tilfaz, ameacha kipindi kizuri katika TV.
ليس الآن فحسب، إنه دائما سجين هذه الغرفة. Sasa peke yake huyu ni mfungwa katika hiki chumba.
مسكين يقضي وقته كله Baina alkutubi walwajibat almadrasi. Kweli wewe ni maskini, wapoteza wakati wako katika vitabu na kuandika wakati wa madrasa.
Fi'lan ya lahu min miskin, kwa kweli huyu ni maskini.
واجباته وأضاء كل وقت بالله. هل عيب في قضاء الوقت في مذاكرة والبحث؟ Kupoteza wakati wake katika matezo. Kuna aibu gani mtu hupoteza wakati wake katika masomo?
دعا خصم العلم يقارر ما بين الفاعل لواجباته المقدر لمسؤوليته. Waache wanaopinga kusoma wapinge. Wa hal min saati nadami baada fawati alawani. Je, kuna kuyuti baada ya mambo yashapita?
Abadan, abadan, hakuna, hakuna.
Ma alaina ijtahadta wa najahta basi ni kujitahidi ukafaulu kisha.
Sayakulu halwa lihtifali binnajahi, atakula zawadi za hafla.
Inzuru ila kulli ulaika alladhina taraku kutubahum wa dafatirahum. Unzuru ila ma hafakum bi uruba kabla an yafutahum qitarul umr. Je, umewaona wale walioacha vitabu vao? Na je, umewaona walioenda uzunguni kabla umri hujawaacha?
Lakad jamian rakbatihim jamaul mal, kwa kweli wametimiza malengo yao na wakapata mali.
Ma hiya amaru madha yamaluna hunaka hal yamaluna sasa wahum la yatakminuna ayu shay'in hata lugha. Wana lengo gani? Je, hufanya nini huko? Je, hufanya kazi gani za maana? Hawajui chochote, hata lugha yenyewe haijui.
Almuhimu annahum haqqaqu amalahum wa banu mustakbalahum, la muhimu ni wao wamejenga mustakbali wao.
Hai mustakbal tatahaddathu, wazungumzia mustakbal gani?
Lam yukhbiruka biannahum fi Uruba yabhathuna an ashabi alaqli najira min almutaalamin. Je, hamjapata habari kuwa wao wanatafuta watu wasomi huko uzunguni ili kuwasaidia?
Linatasahal ma hiya dhamanatu man yaishu baidan an watani, tuulize kuna dhamana gani mtu kuishi mbali na mji wake? Ghariban fi awtani lghair, mgeni katika miji mingine.
Almalu huwa dhamanu, almalu huwa dhamanu, almalu huwa alasas. Mali ndiyo dhamana, mali ndiyo dhamana na mali ndiyo msingi.
Almalu bidunya min najiri yudabbiruhu fitnatan sharruha adhimun ala nnas. Mali bila ya akili iliyosoma ni fitina kubwa kwa watu.
Hal satahduru kulla umrika fil ilmi, je, utatumia umri wako wote katika elimu?
Ya laita kunna minna yafalu fa ifnahu al-umri fi al-ilmi mud'atu lilfakhri almustaqbalu lililmi wa bililmi an yakunu mustaqbalu alilmu nurun aljahlu dhalamun. Wa qala Allahu azza wa jalla qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna. Sadaqa Allahu alazim. Laiti sote tungalifanya kupoteza umri kwenye elimu ni fahari. Mustakabali elimu na elimu ndiyo mustakabali. Elimu ni nuru, ujinga ni giza. Mwenyezi Mungu asema, sema je, wako sawa wenye na elimu na wasio na elimu?
Laisa baada kauli llahi kaulan, hakuna neno baada ya neno la Mwenyezi Mungu. Sadaqtum sadaqtum, umesema kweli, umesema kweli. Haqa bil ilmi yakunu mustakbal, ukweli katika elimu ndio mustakbal. La hayata biduni ilmi, hakuna maisha pasina elimu. Fatuba li ahli ilmi, na wamepata mazuri watu wa elimu.
Jambo nyumbani wote wazima?
Jambo alhamdulillah. Zima alhamdulillah. Je, nayo jambo nyumbani?
Sijambo, wote wazima, shukuru Mwenyezi Mungu. Je, kuna habari gani?
Habari iliyoko ni kuwa tena siku hizi kwa maduko Hawataki hata kusoma, kina madrasa wanakimbia.
Ah, one na yao mwanangu asikie dundu tanena mwalimu pale madrasa.
Tuoneshe.
Subiri kuonyesha. Mwanangu ndo. Mbona umefeli mwanangu Salimu?
Kweli
Umepata sifuri bin sifuri masomo yote.
haiwezekani.
Basi kwa nini?
Nimekopia zote.
Umekopia nani? Jina?
Zaina pia amekopia dada.
Ewe umekopi zote mpaka ina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi.
Je, kuendelea habari gani hapa?
Tulikuwa zungumza vijana wa siku hizi hawataki kusoma kabisa.
Nyinyi unena nini? Mimi na mwanangu mmekuwa dundu zuu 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 zuu, hataki kusoma kabisa. Ngojeni niwaoneshe. Mwanangu ndo. Nenda kaniangalie mimi nyumbani niko. Sasa umeona udundu wake?
Ndiyo.
Shukran, shukran lakum wa jazakumullahu khairan jazaa bima sami'na wastafadna min maqamikum hadha. الآن نترككم مع شيء من الترويح بقصيدة مطلعها هذا الرياض وهذه أنهاره، والمؤلف هذه القصيدة الحبيب سيد علي بن محمد الحج، ألفها وكتبها في مسجد الرياض سيئون، وكذلك كتب في مسجد الرياض أمام القبلة. Hivi sasa kwa kwamba tumekaa muda mrefu tukiangalia masrahia na kusikiza hutuba, yabidi tupate kitu chenye kutuburudisha, na kitu hiki ni kasida ambayo kwamba kasida kama hii kipakio chake ni hadha riyadhu wa hadhihi anharuhu. Kasida kama hii mtunzi aliyoitunga kasida hii ni Alhabib Ali bin Muhammad al-Hajj, aliitunga na akaiandika katika msikiti wa Riyadha Siun. Vile vile iliandikwa hapa hapa Masjid Riyadh amama al-qibla, mbele ya qibla pale. Kwa atakayehakikisha na kupata uhakika zaidi, basi baada ya kutoka hapa aenda akaangalia mbele ya qibla. Tulabu al-aizza, tafadhalu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maashara alhadirin, hii ni sefe ambayo itaita makoja, na pia kasida ikiendelea, hadha riyadh wa hadhihi anharuhu, karamu itakuwa ikitolewa, lakini haimaanishi kuwa tumewapa ruhusa mwende zenu. Tumefanya namna hii kwa karamu ikiendelea, ili karamu ipate muda mrefu, ili watu wote wapate kiumakinifu karamu kama hii. Kwa hivyo tuwaomba muendelee kuwa watulivu, karamu iwapate watu wote, na huku hafla ikiendelea. Na watu walioleta makoja, tuwaomba mfanye haraka haraka kwa sababu ya muda. Wa shukran lakum, shukran lakum, shukran lakum.